Hatari ba katika go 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 go! Stephane Aziz Ki, dakika 23. Dakika 23 kipindi hiki cha pili. Anaiandikia Yanga bao la kwanza. Anaiandikia Yanga bao la kwanza Stephane Aziz Ki. Kazi kubwa sana ilifanyika upande wa mashariki mwa uwanja. Alikwenda kuwatambuka kule walinzi yule. Tisile yule bila shaka akaweka ile kosa ambayo amemkuta Stefan. Alijichanganya hapa Ismail Ture. Alijichanganya hapa Ismail Ture. Na kumwacha Stephane Aziz Ki akaweka pira pale ndani ya lango. Bao ni moja kwa Yanga. Bao ni moja kwa Yanga. Marumo bado hajapata kitu. Kazi kubwa sana amefanya Dickson Job hapa. Kipindi cha pili Yanga wana bao moja. Marumo bado hajapata kitu. Kazi kubwa Dickson Job pamoja na Tuisila Kisinda kaenda kumaliza Stephane Aziz Ki. Na kuna wachezaji wanne wa Yanga wanataka kuingia huko. Wachezaji kama wanne hivi. Wanataka kuingia hapa. Bernard Morrison anaandika bao la pili kwa upande wa Yanga. Bernard Morrison anaandika bao la pili kwa upande wa timu ya Yanga. Ilikuwa ni defender mmoja na Fiston Mayele akaiweka ile kwa Super Ben, mpira ule pale. Anaandika bao la pili Bernard Morrison, mabao mawili kwa Yanga, Marumo hajapata kitu. Mabao mawili kwa Yanga, Marumo bado hajapata kitu. Super Ben alikwenda kufanya kitu kikubwa sana Bernard Morrison akaenda kuweka mpira pale ndani ya kamba tu. Mabao ni mawili kwa Yanga, Marumo bado hajapata kitu. Mabao mawili kwa Yanga, Marumo bado hajapata kitu. Dakika za jioni kabisa. Dakika za jioni kabisa. Wananchi wanapata bao la pili, Marumo wanaloa hapa. Shughuli imeisha hapa bila shaka. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Mwamuzi anasema Johnny kati Marumo. Hii ndio Yanga bwana. Anaambia Johnny kati Marumo Gallants. Mchezo mwamuzi alikuwa anasikiliza kwenye VAR bila shaka. Mwamuzi kutoka Misri alikuwa anasikiliza kwenye VAR. Anaambia anzisheni boli, bao ni mawili kwa Yanga, Marumo bado hajapata kitu. Anacheza pira pale Lese anakwenda sasa huko. Pira anatolewa huko katika eneo la hatari, anajaribu kucheza pira pale sasa.